Bwana wa majeshi, Baba yetu wa mbinguni, wewe usiyebadilika, uliyekuweko, uliyeko na utakaye kuwepo milele, wewe ambaye katika mwana wako Yesu Kristo neno linasema yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tuko mbele zako, tunashukuru wema wako, tunashukuru Mungu wa mbingu na nchi, utunzaji wako katika maisha yetu. Tulianza mwaka 2022 tukiita jina lako katika nyumba hii. Tumeona uaminifu wako, umemtunza kila mmoja wetu pamoja na vipingamizi vingi katika mwaka huo. Tumekuona umetufikisha mwisho wa mwaka na umetuonyesha mwaka huu, mwaka uliobeba ufunuo wa mambo mengi, mambo ambayo kwetu sisi ni ajabu, maana unakusudia kututendea kwa kusudi na mapenzi yako. Tunanyenyekea kwako Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Kipekee tunaungama, tunajua tumekukosea kwa maneno yetu na mawazo na matendo yetu. Yamkini kuna wakati hatukwenda jinsi ambavyo ulituagiza kwa neno lako. Tunaomba kwa rehema zako, e Bwana, utuhurumie, utusamehe maovu yetu yote, na kwa neema tunakualika usituache. Uwe nasi e Bwana, uende nasi katika mwaka huu. Zaidi ya yote, jifunue kwetu kwa neno lako, neno ambalo limebeba kusudi na mapenzi yako kwa maisha yetu. Katika Yesu Kristo Mwokozi tumeomba na kuamini. Roho Mtakatifu uwe nasi, tulitafakari neno hili kwa ajili ya uweza na nguvu zako, tusikie na kubariki sasa na hata milele. Amen. Kitabu cha Kutoka 33 12 hadi 15. Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambie wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuka ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maneno tumeyasikia sana sana, lakini ninapenda kuanza kusema neno hili kwa kuangalia jambo la kwanza. Sisi wote tunapaswa kukumbuka kumshukuru Mungu kwa ajili ya ukuu na fadhili zake anazotutendea katika maisha yetu ya kila siku. Hilo ni jambo la kwanza. Sisi wote kabisa hapa tulivyo, katika mambo yote tunayofanya, wakati wote, mahali popote tunapokamilisha, tusisahau kuna mwenye kutuweka huku duniani, lakini pia ambaye ametupa neema ya kuwa na kitu cha kufanya, tujipatie riziki na maisha yaendelee. Tusisahau kurudi kwake na kusema asante kwako Mungu wewe kwa fadhili hizo nyingi ulizozitendea. Na msingi wa neno hili ni Zaburi ya 67 ambayo tumeisoma.
Zaburi nzuri, mimi nimeipenda. Inasema juu ya habari ya fadhili za Mungu na inaeleza juu ya baraka ambazo Mungu kwa taifa la Israeli alizielekeza kwa kupitia kiongozi wao Musa ili wazipokee, baraka ambazo sisi tunazipata kwa njia ya Yesu kiongozi wetu. Kila wakati Mungu anatutendea fadhili nyingi katika maisha yetu. Tunapaswa kukumbuka kumshukuru kwa hayo. Kushukuru ni ishara ya kufurahia fadhili tulizotendewa na Bwana. Kushukuru ni kuonyesha heshima na kuhitaji kuendelea kutegemea msaada wake katika maisha yetu. Lakini vile vile tunaonyesha hatuna mashaka na yeye wala hatuogopi hali ya maisha inapobadilika. Tunajua Bwana ni mchungaji wetu, yeye hakosi kitu cha kuwapatia watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakosi kitu cha kutupa sisi watoto wake, hatuna mashaka naye. Tunamwambia asante tukiwa na hakika na matumaini kabisa kwamba tuna Bwana ambaye hakika anaweza kutupa mahitaji, maana tunajua anayo na tena ni mwema kwa wote wanaomwendea na kumwomba. Yeye ametoa mfano katika neno lake, anasema kama ninyi mlio waovu mwaweza kuwapa watoto wenu vitu vilivyo vyema, si zaidi sana kwangu? Kwa hiyo mtu anayedumu kuomba anaweza kumpa kila kilicho chema katika maisha yake. Na zaidi ya yote, ndugu zangu, kwamba tunaendelea kumwamini ya kuwa yuko pamoja nasi na atatufunika kwa mbawa zake, wala mabaya hayatatupata. Zaburi ya 91 inasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala mabaya hayawezi kutupata, maana yeye aliye Bwana wetu anacho kitu cha kufanya kwa maisha yetu. Ndugu zangu, tumshukuru Mungu kutulinda mwaka uliopita, lakini kutuingiza mwaka huu wa 2023. Mwaka uliopita sote tu mashahidi, ulikuwa na mambo mengi yaliyotufurahisha na mengine yalituumiza. Nilikuwa nimepata nafasi jana kusikiliza kidogo chombo kimojawapo cha habari. Sasa mwandishi mmoja wa habari katika kile chombo, sikumshika jina, kwa hiyo hata chombo siwezi kukitaja, akaanza kuelezea makala aliyoisoma inayoelezea mambo ya mwaka uliopita. Katika makala hiyo akataja mambo mengi sana, na akataja jambo la kwanza, mizozo na mapigano mbalimbali kwa nchi kadhaa duniani iliyotokea. Sasa tunaweza kutazama hiyo kwa picha ya taifa, lakini tunaweza kurudisha katika picha ya familia. Mizozo mingine ilianzia ndani ya familia. Lakini akasema jambo lingine, mapinduzi ya kijeshi kwa baadhi ya nchi yaliyotokea, bila shaka kule Burkina Faso, Ethiopia na mahali kwingineko. Lakini akasema vita na machafuko, na moja ya vita ambayo ndio imechukua chati tunaifahamu ni vita ya Ukraine na wapi jamani? Na wapi? Ndio ambayo tunafahamu wote athari zake. Lakini akasema milipuko ya magonjwa ambayo yalikuwa tishio kwa afya zetu, homa ya nyani, Ebola, COVID-19. Lakini kule Lindi, sijui Mtwara, nilisikia kulikuwa na kaoma fulani kalipita, sikakumbuki sasa jina lake, kalipita huko kwa sababu watu walikuwa na, kuna tumnyama tule walikuwa na tulatula sana panya, wakaanza kushtuliwa, jamani, acheni kula panya, lakini sasa ni nyama tamu. Ikasababisha ugonjwa. Lakini akasema kitu kingine, ukame mbaya uliosababisha uhaba wa chakula, malisho ya mifugo na kuathiri maisha ya watu na wanyama. Ilikumba nchi kadhaa. Jamani, hii hata Kenya niliona kwenye vyombo vya habari, kuna Na eneo fulani lilipata ukame sana, mifugo ikafa sana, nikaona watu jinsi ambavyo wanapata shida sana kwa sababu hawana chakula, walitegemea wanyama, hata maziwa akikamua tena hayatoki, maji hamna, shida kubwa. Lakini akasema mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa mbaya iliyopelekea mafuriko na kutishia na kuharibu miundombinu ya barabara, mashamba na kusababisha ukosefu wa chakula, vifo vya watu na wanyama. Lakini vimbunga vilivyoambatana na mvua kubwa ambazo ziliharibu makazi ya watu na mali zao, uhaba wa nishati ya mafuta na mabadiliko kutoka katika matumizi ya nishati ya mafuta kuingia katika matumizi ya nishati ya gesi au umeme kwenye vyombo vya usafiri. Lakini kuna maporomoko ya uchumi, lakini kuna pia kitu kimoja ambacho nilikitafakari sana kwenye neno hapa kimesemwa, lakini hakijakumbukwa, ambacho nimeona kina athari kubwa, maana kilitikisa pia kanisa. Mwandishi wa Mathayo sura ya 16 mstari wa 6 na wa 12 tuliosoma, Yesu anahadharisha wanafunzi wake, lakini pia anawaonya Mafarisayo na Masadukayo juu ya chachu ya kwao, na wakati ule ule akisisitiza wanafunzi wake akili zao zifunguke, wafahamu hicho ni kitu gani Yesu anakizungumzia. Akataja kwa wazi ya kwamba alikuwa analenga kuelezea aina ya mafundisho yanayotokea ambayo yanashambulia imani za Wakristo, lakini pia ni hatari kubwa sana kwa maisha yetu ya kiroho. Hiyo kwa kweli tunaweza kuitafakari pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo tunaweza kuitafakari kwa sababu tukiangalia hivi haraka hatuwezi kuona madhara yake makubwa. Lakini ukweli ni kwamba mafundisho ya uongo yanaweza kusababisha mafarakano ndani ya familia. Mafundisho ya uongo yanaweza kuwa sumu sana, na tena yanaweza kuwa kipingamizi kikubwa sana kwa neno hai la Mungu, na yanaweza kuwa ndiyo aina mojawapo ya mpinga Kristo. Mafundisho ya uongo na yameenea sana katika kipindi hiki. Tumesikia wahubiri mbalimbali wakielezea mafundisho ambayo yanatokea sasa, mengine kweli ni ya hatari, hata ukiyasikia yanaogopesha. Sasa watu wanakosa aibu. Ni kweli tunahitaji ufunuo wa neno la Mungu, tunahitaji kuwahudumia watu, tunahitaji kuhakikisha kwamba kila mtu anamjua Mungu, lakini njia iliyo sahihi ni lazima tujue. Yesu wakati anakemea hili jambo kwa Mafarisayo na Masadukayo, alikuwa anataka kuhakikisha kwamba kanisa linabaki safi, lisishikiliwe nayo mafundisho, kwa sababu yakiingia yanaharibu akili ya mtu, lakini yanashambulia moyo wake, na mwisho wa siku kuna baadhi ya watu wamebaki katika hali ya unyong'onyezi sana, wamechoka, wengine wamevunjika moyo, wanatamani kuendelea na Ukristo wao, wanaona ni kazi ngumu sana, kwa sababu wameshambuliwa na shetani anatumia hiyo njia sana kuhakikisha analidhoofisha kanisa. Lakini tuna hakika Paulo ameandika vizuri sana katika Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 27. Anasema Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote atakayotokea, yote yaliyotokea, wale waliosimama kwa uthabiti, waliokuwa safi mioyo yao, pamoja na hayo yote yaliyotokea na hali ya hewa na malipuko ya magonjwa na nini, walikuwa thabiti. Kuna watu waliugua kabisa taabani, ukimwangalia amekata tamaa, anawaza kwamba heri tu ingekuwa siku ya mwisho. Lakini tunawaona, tunao makanisani jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Huo ni ushindi mkubwa sana.
Na hiyo kazi amefanya Mungu pekee ambaye alitupa nguvu ndani yetu. Ninatafakari sana tukio la ubatizo tunalopewa, tukio linalotuunganisha na Yesu, tukio linalotushirikisha nguvu ya Mungu ndani yetu inayotenda kazi na maajabu makubwa kabisa katika maisha yetu. Yesu aliyeshinda, nguvu yake ndiyo inayotuwezesha sisi kushinda mambo yote katika maisha yetu.